Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025 tulikuwa tunakuja kuendelea na mchakato wa kesi ya inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia ndugu Tundu Antipas Lissu ambayo ilianza jana kwa ajili ya kufanya mambo mawili. Kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya pre-taking, yani kumsomea shtaka kwa sababu mahakama ya chini kule ilikuwa haina mamlaka ya kuweza kumsomea shtaka lile, na alipokuwa kule Kisutu aliambiwa akae kimya asijibu chochote kwenye shtaka. Kwa hiyo jana alikuwa na wajibu wa kusomewa shtaka ili akubali au akatae. Lakini cha pili ambacho tulikuwa tukifanya jana ilikuwa ni kumsomea maelezo ya awali. Na lengo la kusoma maelezo ya awali ni kutaka kujua ni nini ambacho hakipingi na kipi anakipinga. Kwa mfano sidhani kama anaweza kupinga kwamba yeye anaitwa Tundu Lissu na kwamba ni dini gani, ana umri gani, lakini pia hawezi kupinga kwamba alikamatwa Mbinga, isipokuwa atakataa yale maelezo ambayo yanampeleka kwenye kosa ambalo kwa sasa mnafahamu wanamshutumu kwa kosa la uhaini. Kwa hiyo tulitegemea jana tutafanya pre-taking, lakini pia tutafanya maelezo ya awali, lakini tukaja kukuta kwa sababu kama mnavyojua anajiwakilisha, akawa alileta mapingamizi ambayo yalianza kusikilizwa jana na leo tumeendelea na bado haijamaliza, kwa sababu jana alianza yeye na amekuja amemalizia leo, na upande wa serikali wameanza kujibu. Wataendelea kesho asubuhi saa 3 kama mahakama ilivyosema, na baada ya kumaliza kesho kujibu upande wa serikali atarudi tena kumalizia kufanya majumuisho Tundu Lissu, halafu mahakama sasa itapanga kutoa maamuzi. Kimsingi tangu jana kama ambavyo aliwaeleza wakili mwenzetu senior Dr. Nshala, alisema Lissu ameweka mapingamizi akionyesha mahakama kwamba haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi hii kwa sababu utaratibu ule wa chini wa komito haukufata sheria, na kama haukufata sheria maana yake ni kwamba hiyo kutokufata sheria inafanya kesi hii isiwe na maana au isiwe na uwezo wa kuja kusikilizwa hapa. Kwa hiyo ni kama vile mahakama haina uwezo wa kisheria wa kuweza kusikiliza kesi ambayo imekosewa kule chini. Na ni nini hasa ambacho tunasema imekosewa kule chini? Kama mlikuwa mnafuatilia, ni kwamba Lissu anasema kwanza kwenye proceeding kulikuwa na irregularity mbalimbali. Kwa mfano hakimu wa chini alikuwa anaahirisha kesi ile bila kutoa sababu za kuahirisha, wakati sheria chini sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya nchi yetu inasema unapokuwa unaahirisha lazima kuwe na sababu ya msingi, lakini pia utoe sababu ya kuahirishia kesi hiyo. Sasa kesi ilikuwa inaahirishwa kule lakini bila sababu za msingi. Na kama mlifuatilia jana, Lissu alikuwa anaeleza kwa kirefu tarehe na sababu zilizopelekea kuahirisha kwamba sio sababu za msingi. Lakini kingine ambacho alikuwa analalamikia ni kupewa nyaraka ambayo kimsingi alisema yeye anaona imegushiwa kwa sababu haiendani na ile ambayo iko kwenye mfumo wa mahakama. Ukiangalia ile nyaraka ambayo alipewa jana baada ya kulalamika kwamba nyaraka aliyopelekewa gerezani haifanani, zina utofauti sana. Kwanza hii ambayo alipewa akiwa gerezani haina scan badge, haina ile sehemu ya kuskani ambayo ndio ina authenticate, ambayo ndio inaonyesha kwamba hii nyaraka ni halali na kweli imetoka kwenye mfumo, na ukiskani unaweza kuipata ile nyaraka pia. Sasa haina hicho kitu. Lakini pia fonti zilikuwa tofauti. Lakini sio tu fonti, bado pia na ndani kuna vitu vilikuwa vina utofauti. Kwa hiyo alikuwa analalamikia kitu hicho. Kwa hiyo kimsingi maombi ya Lissu ni kwamba yeye anachoomba ni yale mashtaka au hiyo komito ifutwe, na kama ikifutwa maana yake aachiwe huru. Sasa kesi itaendelea kesho tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025 saa 3 asubuhi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.